Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimekusogezea exclusive interview na James bwana. Najua comment zilikuwa nyingi, wengi mlikuwa mnatamani kumfahamu James, wengi mlikuwa mnatamani kupata historia yake, mnatamani kumjua James Chaumbea. Jamani, James naye ni mwanaume kwa mbea ila Niko naye hapa bwana, tutapiga naye story, tutapata kumfahamu, tutapata kujua vingi ambavyo tunatamani kuvifahamu kwa James. Kikubwa sana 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 ambacho tunatamani kukijua ni bwana, ni ujio wa season ya pili ya First Love. James tumemwona mule ndani. James kawa tapeli, James kawa jambazi, sijui hata nisemeje. James kawa mwizi, kamwibia mali Madam Sweet zote kajimilikisha yeye. Niko naye hapa tutapiga naye story. Ni ndugu yangu, sina la kufanya, inabidi nisiongee machafu mengi, atakosa wachumba, lakini ndio hivyo, hayo yote ambayo nimeyazungumza, wizi yeye, utapeli yeye, umbea yeye. Mengine acha niamezee bwana. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. James, mambo vipi?
Mambo poa.
Habari zako?
Fresh.
Hivi umetoboa?
No, sijatoboa.
Hujatoboa?
Mm.
Mbona unaona huku na huku?
Mm-mm.
Ah, hizo ni za kubandika?
Yeah.
Hivi nione kidogo.
Umeona eh? Mm.
Sio ya kuona.
Yaani nilisema nitajishola tattoo lakini siwezi kutoboa mwili wangu.
Kwa nini?
Siwezi.
Wengine wanatoboa pua, mastaa wengi kaka zetu hao kubwa kubwa, Diamond katoboa. Tunakuja kumtazama nani? Harmonize katoboa. Alikiba peke yake hajatoboa, nao wengine. Mario katoboa.
Unajua kila mtu ana mila na sheria za kwao. Mm. Kwa hiyo kwa mimi, kwa mila za kwetu siwezi kutoboa. Mwiko mkubwa.
Dhahabu pia wanaume hawaruhusiwi kuvaa.
Ah, wanavaa bwana.
Dhahabu haruhusiwi mwanaume kuvaa.
Wanavaa.
Dhahabu ni pambo la mwanamke.
Ah, wanavaa.
Mwanaume anavaa silver.
Hapana, wanavaa.
Sasa wewe utataka kubisha, lakini wanasema hivyo.
Wanasema wao lakini sio mimi. Mimi sijasema.
Ndio maana wewe umeamua kuchongesha dhahabu nyingi ukazivaa.
Eh.
Sawa bwana, tusizungumze sana. Hebu tuanzie kwenye historia yako tupate kumfahamu James ni nani, jina lake halisi kwa maana hiyo, lakini pia ni mzaliwa wa wapi ama ni mwenyeji wa wapi, alafu pia tufahamu historia yake ya sanaa ilianza rasmi wapi, alifikiria nini akaingia kwenye sanaa.
Ah, mimi naitwa Moses. Ni mzaliwa wa Mbeya.
Okay.
Songwe, hospitali ya Mwambani Mkwajuni.
Unasema Mbeya stand up.
Yeah. Basi kutokana na wazazi wangu walikuwa wana kazi maalum, kwa hiyo tukajikuta ni watu wa kuhamahama kama Wasukuma. Kwa hiyo yeah, wanahamahama kwa sababu hawana kazi maalum.
Ah, kumbe Wasukuma wana mama. Ha. Wasukuma hili la kwenu naomba mlizungumze. Kumbe mnahamahama kwa sababu hamnaga kazi maalum. Leo mnaenda kuuza minada, kesho mnauza hiki, hamueleweki.
Yeah. Kwa hiyo tukajikuta ni watu wa kuhamahama. Kwa hiyo sasa pale tukakaa kidogo, tukaja tukahamia Makongorosi tukaishi kidogo, tukaja tukahamia Lupa Tingatinga tukaishi kidogo.
No, yeah.
Baada ya hapo mimi nikaja nikahamia Dar es Salaam sasa.
Ah, wewe sasa.
Mimi kwa mimi kwanza maisha rasmi.
Oh. Nini kilikuleta Dar es Salaam?
Ah, ni utafutaji.
Kulikuwa kuna ndugu?
Hapana.
What happened? Kuja Dar es Salaam alafu hauna ndugu? Sisi tu wa Dar es Salaam hatutaki kwenda mikoani tukiwa hatuna ndugu, japokuwa wanasema watu wa mikoani wengine wanakuwa na roho nzuri. Unaweza ukaenda akakupokea kama ndugu yake na ukaishi naye, ila tunaogopa. Nyinyi wa mikoani mnatoka mnakuja jiji lenye pesa na huna ndugu, inakuwaje?
Yaani ndugu yako ni pesa yako ya mfukoni.
Oh yeah?
Ya, ukiwa na pesa yako ya mfukoni sehemu yote unaenda na unatoboa.
Okay. Okay.
Mm.
Kwa mara ya kwanza ilikuwaje unaingia Dar es Salaam?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwa sababu nimefeli karibia mara 5 hivi. Mm.
Okay.
Yaani unapanga chumba, unafanya biashara. Yaani unapanga chumba, unafanya biashara, unafeli. Unachukua godoro unaweka kwa jirani, bwana yeye nitunzie godoro langu hili. Nitarudi tena, unarudi tena kujipanga.
Unaondoka tena nyumbani.
Unaondoka tena nyumbani. Unajia unaaswa, unarudi tena. Kwa nini nimefeli karibia mara hizo? Mara 5.
Natamani kufahamu kitu kimoja. Biashara gani ambayo James alikuwa anaifanya? Umesema ulikuwa ukienda unarudi, unafanya biashara, ukifeli unaacha vitu unaondoka. Ilikuwa biashara gani ambayo ulikuwa ukifanya? Lakini pia ulikuwa unafeli hasa kwenye nini? Ni kwenye kuweka mtaji, kwa sababu Dar es Salaam jiji la raha. Ni ngumu sana kwa mgeni kuhimili vishindo vya Dar es Salaam ikiwa umekuja ndo mara yako ya kwanza au ya pili. Ni ngumu sana. Kwako ilikuwaje? Nini hasa kilikuwa kinakukwamisha?
Kwanza nilikuwa bado jiji sijalijua vizuri. Nilikuwa bado sijalijua jiji vizuri. Kwa Kwa sababu unavyoenda sehemu unatakiwa ujue jiji, ujue unahitaji nini na kitu gani hawahitaji. Kwa sababu mimi nilipofika hapa nilikuwa nauza vijola.
Okay.
Ehe, na nilifungua kule Mbagala duka la vijola. Vijola, mabaibui na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa faida yake ni kama shilingi buku.
1000.
Lakini sasa mtu anaona kama nauli kutoka pale Mbagala mpaka Kariakoo 500. Anaona bora aende Kariakoo, atapata vijola vingi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta biashara inakuwa ngumu, inakuwa ngumu, inakuwa ngumu. Mwisho wa siku unafunga. Kwa sababu kwa maana kibanda hicho unategemea ule, ulipe kodi, nauli dada umehitajika location.
Vijana vyote uliuza kwa saa. Na kipindi hicho ulikuwa unafanya sanaa?
Yani nilikuwa nafanya sanaa. Kwa hiyo ndio sanaa mimi nimeanza muda mrefu sana.
Ndio ulikuwa umeanza ama ilikuwa?
Sanaa nimeanza 2010 nikiwa Mbeya.
Okay.
Ehe, na mtu ambaye alinifanya nianze sanaa nadhani ni marehemu Kinyambe. Yeah.
Allahumma lahu warahmahu wasuna fi janna, Mwenyezi Mungu ampunguzie kiza cha kabri huko alipo. Natamani nifahamu kitu kimoja kwanza kabla hatujafika huko kwenye mwanzo wa sanaa. Natamani nianzie hapa kwenye kuferi kwako mara 5, lakini still bado ulikuwa ukiferi unarudi, ukiferi unarudi. Nini ulikuwa unakiona Dar es Salaam ukasema mimi maisha yangu yatafanikiwa Dar es Salaam, nitakuwa Dar es Salaam, kila kitu nitakifanya Dar es Salaam, hata kama naferi mara 100 lakini nitarudi. Ilikuwaje?
Kikubwa ni nia na malengo. Kwa sababu unavyoenda sehemu lazima uwe na malengo na nia. Kwa hiyo mimi nilikuwa na malengo na Dar es Salaam na nilikuwa na nia na Dar es Salaam. Kwa sababu mkoani sanaa nilifeli.
Okay.
Nilifeli kutokana na mkoani watu wengi kwanza hawajui nini maana ya sanaa. Wanajua sanaa ni uhuni. Kwa hiyo nikaamua niachane kwanza na Mbeya. Nikahamia hapa. Nilipofika hapa lakini matokeo nikaanza kuyaona ya sanaa. Nikaanza kuonekana, nikaanza kujulikana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi nafurahia matunda ya sanaa.
Okay.
Tofauti na pale nilivyokuwa Mbeya.
Kwa maana ulikuwa Mbeya ukaona sanaa haiwezekani, ukasema Dar es Salaam nitaferi mara 100 lakini nitarudi Dar.
Nitarudi tena na nitapambana na nitatoboa kama hivi.
Okay. Natamani nijue hii mara ya 5 uliporudi sasa Dar es Salaam ilikuwaje?
Mara kwanza nilivyokuja nilikuwa naisoma Dar es Salaam iko vipi. Mara ya pili tena nakuja nikaendelea kuisoma. Mara ya tatu hivyo hivyo, mara ya nne hivyo hivyo. Mara ya tano sasa nikanishaisoma vizuri Dar es Salaam inataka nini, inataka uishi vipi na uweje. Sasa nikaja nimejikamilisha kikamilifu mpaka sasa hivi unavyoniona.
Ikawaje? Ulikuwa bado unafanya biashara zile zile za vijora ama kulikuwa kuna kitu biashara nyingine ulikuwa unafanya?
Biashara ilikufa. Kwa hiyo sasa nikafikiria tu nianzishe biashara ya hiyo hiyo, lakini ni nguo za kike sasa.
Okay. Za mtumba.
Hapana, no. Special.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nafanya biashara ya nguo za special, napeleka sana mikoani pamoja na nje ya nchi.
Okay.
Yeah.
Kwa maana unasafirisha.
Yeah, anasafirisha ndio.
Sawa sawa.
Lakini pia nafanya vitu vingi vingi. Ukiachana na hiyo masuala ya nguo, pia mimi ni mchoraji mzuri sana wa tattoo.
Okay.
Nachora tattoo na kufuta tattoo, nafanya recover na vitu kama hivyo.
Hapo sasa nimeelewa, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo James anavifanya yeye peke yake. Na kuna vijana ambao umewaajiri.
Yeah, na vijana wangu ambao nimewaajiri. Pia mimi ni master shisha, kama una shughuli yako na nini, unafanya booking
Usijali, nikiolewa wewe utahusika. Na nimepata mchumba naolewa? Wewe unahusika kwenye masuala ya shisha.
yeah, kitu kama hicho. Lakini kingine pia kitu wasichokijua, mimi bwana ni mtoto wa nje ya ndoa wa marehemu Mzee Jengua.
Kivipi?
Kama wengi walikuwa walijui hilo ya.
Alafu subiri kwanza. Ili bwana mimi nilikuwa nataka nikuulize, lakini unajua baba ameshafariki eh? Mimi namuita babu kutokana na umri kidogo. Amefariki, nikawa nasema, huyu mbona kafanana na Mzee Jengua? Nilikuwa najiuliza, au ni mtoto wake au ni ndugu. Unajua unaweza kukuta wewe umefanana na baba yako mdogo, umefanana na mjomba na shangazi, yani mtu anaweza kusema huyu mbona kafanana na mtu fulani, sio wewe mtoto wa fulani, kafanana naye tu fulani. Sio, unaelewa? Umefanana copy right.
Yaani yule ni mzee wangu kabisa, ni baba yangu kabisa mzazi, ya kabisa kabisa. Wala sio drama.
Na ndio maana hadi kuongea.
Ya ndio. Kwa hiyo yeye alivyofariki najaribu kuvaa viatu vyake, lakini sidhani kama atamfikia yeye.
Okay. Huwezi kuvifikia.
Kwa sababu yeye alikuwa ni mwigizaji nguli sana hapa Tanzania.
Yes, na ni comedy kubwa ambayo tunaipenda kutoka kwake.
Sana sana.
Na natamani nifahamu kitu kimoja kwanza, yani kabla hatujafika huku kwenye sanaa. Ili la mtoto wa Mzee Jengua nataka tulidadavue kidogo. Ni mtoto wangapi wa Mzee Jengua? Japo kwa ni wa nje wa ndoa, lakini tujue ni wangapi.
Yule mzee ana watoto wengi.
Okay.
Yaani mpaka mimi mwenyewe sijui ni wangapi.
Lakini mko wangapi?
Lakini mzee alikuwa na watoto wengi wengi.
20 unafika.
Yani wengi, nikisema wengi elewa wengi.
Okay. Na kila mtoto alikuwa na mama yake ama?
Wengi wana mama zao.
Kwa kila mtu ana familia yake. Hamjuani ama mnajuana?
Tunajuana wachache, hatujuani wote.
Okay.
Labda kama hivi wasikie interview ndio sema kumbe tuna mdogo kaka yetu, waanze kunitafuta.
Okay.
Hivyo.
Sawa sawa. Na katika wote aliyefuata sanaa ya mzee ni nani na nani?
Mimi nahisi mimi kuna dada yangu mwingine tena. Yeye anacheza ngoma pia anaigiza. Anaitwa Salma. Kuna wengine wengi yani hivyo, kwa sababu hatujuani, si unajua tena familia iko wengi na mzee hajai kukaa pamoja na sisi akatutambulisha kwamba huyu kakako, huyu nani nani, kitu kama hicho.
Okay. Hakuwahi kuwaita ile pamoja.
Kwa sababu alifariki ghafla, aliugua ghafla akafariki ghafla.
Sawa sawa. Na hata kwenye msiba hamkuonana kwamba jamani watoto wote wa mzee Jengua?
Unajua tena kwenye msiba tulikuwepo, watoto walikuwepo wengi. Sasa pale unajua kwenye msiba pia mambo ni mengi. Kwa hiyo kukaa wana ndugu wana familia kujuana kidogo inakuwa ni changamoto.
Pole bwana.
Asante.
Ila umefuata kile ambacho mzee alikiachia njiani. Kuna namna sanaa iliwahi kumlipa kwake, iliwahi kumlipa sana.
Yeah. Kwa sababu ingekuwa mlipi nadhani angeacha hiyo kazi. Uwezo kufanya kazi ambayo haikulipi.
Okay. Kuna kitu mmekiona kwa baba? Yaani kwamba baba yenu mmeona baba kafanya hiki, kafanya hiki, mnasema baba yetu katutengenezea njia sisi tunapita.
Yeah, ni kipo kikubwa sana.
Ni njia gani?
Njia ziko nyingi, nyingi sana. Na ukizingatia kwa sababu mnavyokaa na mzee kuna vitu wao pia anawaambia kwenye mambo ya sanaa, nini ufanye, nini usifanye hivyo.
Ulipata nafasi ya kukaa naye?
Yeah, nilipata nafasi ya kukaa naye, kuongea naye, lakini kipindi mzee yeye anaigiza mimi nilikuwa bado sijaanza kuigiza.
Okay.
Alipofariki nadhani ndo nimeanza.
Okay. Lakini alikuwa akizungumza naye kuhusiana na swala la sanaa.
Maana alikuwa anakuja sana mara nyingi kule Mbeya na alikuwa anakutana na huyo marehemu Kinyambe, na marehemu Kinyambe ndio alikuwa rafiki yangu, nilikuwa naishi kwao. Kwa hiyo akawa ananiambia twende kwenye mazoezi, twende kwenye mazoezi. Nikaa naenda naenda naenda, lakini sikuwa kwenye hiyo mood ya nini ya kuingia huko. Nilikuwa tu na mimi nilikuwa na ndoto zangu zingine kabisa.
Ndoto zako zilikuwa zipi? Asema tu ndoto zako zilikuwa zipi?
Mimi bwana, ndoto yangu kubwa nilikuwa nataka niende nikasomee masuala ya ufundi gereji.
Okay.
Na lengo la kusomea ufundi gereji sio kwamba niwe makenika, hapana. Yaani lengo langu kubwa lilikuwa nataka nipate kazi ya serikalini.
Okay.
Yaani nimuendeshe mkubwa fulani, labda mbunge ama bosi fulani.
Okay. Okay.
Lakini sasa nikishapewa hiyo gari ninapomuendesha huyo mkubwa fulani, hata kama likiharibika niwe na uwezo mimi mwenyewe kulitengeneza.
Uwe na uwezo wa kutengeneza mwenyewe. Okay.
Ndio lengo, ndio lengo kubwa la kutaka kwenda kusomea hiyo nani.
Usimwamini mtu mwingine.
Lakini sasa kadri siku zangu kwa zinaenda, maisha yanabadilika. Kuna mtu nilikutana naye kwenye utani utani tu akaniambia, kwa nini usitafute hela ununue gari yako uendeshe gari yako mwenyewe? Kwa nini ufanye kazi ya kumuendesha mtu? Kwa hiyo yule mtu akanikata mudi kabisa, nikaachana na hizo habari. Nikaanza kutafuta tu maisha mengine. Nikajikuta sana nimeangukia kwenye sanaa.
Okay. Sawa. Bana, tuzungumzie sanaa yetu sasa. Baba yetu ameshaenda, Mungu ampunguzie adhabu za kaburi huko alipo. Tuizungumzie sanaa yetu ilipoanzia. Sanaa yako James ilianzia wapi hasa? Wapi rasmi?
Mimi sanaa yangu rasmi nadhani nimeanza 2010 nikiwa Mbeya. Lakini pale nimesota ndani ya miaka 10 Mbeya bila mafanikio yote. Kwa hiyo 2020 nikahamia Dar es Salaam. Nilivyohamia hapa 2021 ndo nikaanza kuyaona mafanikio ya sanaa. Ndio.
Mafanikio yakaanza kuonekana baada ya kuingia hapa.
Baada ya kuingia hapa, nadhani sana sana nimeanza kupata mafanikio nilivyoingia kwenye hii kampuni ya Donda TV.
Okay.
Yeah.
Maana huku ndo mafanikio ulikuwa ukiyapata. Huku wengine ulikuwa unajihusisha na vikundi ama ilikuwa
Huko kwingine kuna zile sanaa za kuitwa. Unaitwa kama yaani unaitwa kama mpitaji. Yaani haupewi uhusika mkubwa, ila unaitwa tu kama mpitaji, ila utafungua geti, utapewa sini za mwizi. Sijui unazielewa kama hizo.
unakimbizwa, afu mwisho wa siku unapotea au utapewa sini ya kukimbiza mwizi.
Unakimbizwa afu huonekani. Yaani kwa hata kama unamwambia mtu mimi nipo kwenye tamthilia fulani nipo, wewe mbona tukuoni? Angalia pale pale kwenye watu wengi pale, mimi ndio nimevaa shati fulani lekundu. Sasa hiyo inakuwa lakini nilivyoingia kwenye hii kampuni ya Donda TV, kiukweli kwanza nikaanza kupigiwa simu.
Mpaka umwelekeze mtu shati ulovaa.
Sijui umenielewa? Hela nikaa naipata, naiona, maisha kama mazuri. Hivyo kwa hiyo na enjoy kiukweli kuwa kwenye kampuni hii.
Okay. Kuna namna umefaidika na sanaa yako.
Kabisa.
Sema baba, ulichokiacha mimi nakiendeleza na nahisi nitajenga na nitanunua magari ya kila aina kupitia hiki.
Kabisa. Na kupita yeye pale alipofikia, nadhani mimi nitakuwa mbele zaidi.
Amina, amina. Sawa bwana, mimi natamani nifahamu kitu kimoja kwako. Kuitwa mbea alafu wewe mtoto wa kiume, haijawahi kukukata?
Kwa upande wangu mimi haijawahi kunikata kwa sababu mimi binafsi najua ni kazi. Najua ni kazi. Sasa sijajua kwa mwingine yeye anachukuliaje. Kwa sababu kuna watu wanaamini hichi ninachokifanya wao wanahisi ni live, yani ni lili ile.
Really maisha yako kabisa.
Lakini mimi naigiza. Mimi jinsi unavyoniona kwenye TV ni tofauti kabisa na maisha yangu halisi. Mimi ni mpole sana. Sana, Yani siongei kabla hujaniongelesha.
Nimekuona the time ambayo nimeingia pale, hauna moyo wa kelele.
Ukiniongelesha naweza nikapiga story na wewe, lakini usiponiongelesha sio mkali.
Nimepita. Kweli.
Niko hivyo. Na huruma sana. Siko hivyo.
Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni wewe kumgeuka Madam Sweet. Kweli? James, hatua wa kweli. Wewe na roho uliokuwa nayo, wewe si ulikuwa rafiki wa Madam Sweet wewe?
Unajua maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Kwa hiyo inapobidi inabidi ufanye. Inapobidi inatakiwa ufanye. Kwa sababu unakuwa hauna namna tena.
Watu wanaita jambazi. Ah, jambazi James. Kweli kumgeuka Madam Sweet?
Unajua naweza nikasema kila mtu anakula anavuna alichokipanda. Kwa hiyo yeye alinitengeneza kwenye misingi hiyo. Kwa hiyo baadaye ni rahisi pia kumgeuka kwa sababu alishanitengeneza kwenye misingi hiyo ya kuwatapeli.
Ya kuwa tapeli.
Jinsi yeye alivyokuwa anamtapeli Kevi. Kwa hiyo sasa na mimi ni kama vile ameshanijenga, ameshanifundisha hiyo kitu. Kwa hiyo ni rahisi na mimi kumtapeli.
Sawa sawa. Na natamani tuzungumzie hii season ya pili, moto wa mule ndani umekaaje kwa upande wa James?
Kwa kweli kama ulikuwa hujaiona season ya kwanza, basi angalia hii season ya pili. Kwa sababu hii season ya pili ni kali kuliko ile ya kwanza. Yaani mimi humu ndani ni wa moto kuliko ile ya kwanza. Ni hatari sana.
Unafiki mwingi, umbea mwingi, roho mbaya kwa wengi.
Vyote mchanganyiko. Vyote mchanganyiko. Kwa hiyo nadhani watu wafuatilie tu hii season 2, wataenjoy kikweli, watafurahia.
Okay. Sawa. Nena jambo na mashabiki zako unawaambiaje?
Kiukweli mashabiki zangu mimi cha kwanza nawaambia kwanza nawapenda. Nawapenda sana na waendelee kunifuatilia. Alafu kingine, hii ni act, wasichukulie kama ni serious kweli nafanya, hapa mimi naigiza, nipo kazini, nalipwa. Kwa hiyo nikienda tofauti ina maana kibalo changu kitaona nyasi. Kwa hiyo lazima script nitakayopewa ni okay. Yaani script nitakayopewa lazima niitendee haki kama vile bosi anavyotaka au director anavyotaka.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wachukulie hii ni kazi kama kazi.
Asante sana.
Asante pia.